Alisema wanapania kujenga madarasa, vyumba vya kukulia na mabweni kwa minajili ya kuwasaidia walemavu, ambapo alishukuru serikali kwa kuwa nguzo muhimu ya kuendeleza maisha ya watu wanaoishi na ulemavu.
Grants projects, they include classroom blocks, dining rooms, dormitories, ablution blocks. Some of them may even require a borehole because of challenges of water. And those are what we are able to call big grants. And since we started that program in 2020,
Mshirikishi wa Bonde la Ufa, Mahali Mohamed, alisema watu wanaoishi na ulemavu hasa wanaotumia viti vya magurudumu hupata ugumu kutumia majengo fulani, hivyo kuna haja ya kuwafikiria wakati wa kujenga majengo ili yaweze pia kukidhi mahitaji yao.
Hasa county government zetu ambaye wanahusika na mambo ya ujenzi, mahakikishe ya kuwa zile manyumba tunajenga iwe ya kibinafsi ama iwe ya umma, tuangalie ya kuwa kuna ramp mahali ambaye itastahili kuwe na lift, lazima kuwekwe lift ndio hao watu waweze kupata access.
Cynthia Chalo, Undugu.